Kweli kumekucha, mji unachangamka, lakini mji unavyochangamka ujue uchangamshe mji kwa staili ya ukweli, sio unauchangamsha mji kwa staili ya sifa, uende mjini upate content, sio contact. Sasa kama mzee umemkataa, alafu ujue mzee kaongea kibingwa, msikilizeni vizuri. Sikiliza.
Maneno tena havifiki TRA mimi nanihusu nini? Niwakutajia bei gani? Mimi sina.
Unasikia mzee kaongea kibingwa, kama hutaki rudisha hela yetu. Sasa hii kelele za nini mitandaoni, unamrekodi mzee? Acheni ushamba nyinyi watoto wa mjini. Mnajiita watoto wa mjini, sio mabinti wa 2000. Hakuna hata binti wa 2000. Sasa hivi wote watu wazima tu. Sawa? Yaani kama vile unajitia njafu, unajikosesha riziki kwa matajiri au kwa watu kama sisi wenye chochote. Kwa sababu sasa hivi mnakuwa yani mkitaka kwenda mjini mrekodi mtu sauti yake sijui nini. I make sense, I need you. Nyie mabinti acheni, mnajitia njaa. Sifa hazina mpango. Haya leo umemrekodi, kesho watu wakiamka wamesahau. Unaonekana wewe bwege tumbugila ashangedele. Sawa? Kwa sababu kama ungekuwa mpendi usingechukua namba, msingi wasiliana. Si umeona sasa mzee kaongea kibingwa, nirudishie hela yangu kama hutaki. Kama unatafuta drama, drama wewe zipate. Yaani mzee yuko live, washamba nyi watu wa mjini. Mwenyewe mnaona sifa. Eti wewe una nini wewe? Eh? Kinyogoli mmoja tu. Wewe unaweza kumsumbua mzee wetu wewe?
Unataka ukiona kama hii ni haki ya mtu arudishiwe, arudishiwe tena mimi.
Jamani, mambo kwa ushahidi, mambo ya yote tuletiwa watesi shokwa.
Sasa mzee kaongea ukweli, rudisha hela yangu. Kokorochi wewe. Eh, yani hutaki kwenda kudonyolewa, rudisha hela. Sawa, sio unakimbilia kimbilia tu mambo ya mjini eti ukajua mzee labda mbugila. Mzee si mbugila, mzee anasimamia pale kwenye misimamo yake. Sawa. Kakutongoza mzee, miadiana ukatiwe tiketi mwende sehemu mkaenjoy, unaanza kuleta shobo mitandaoni, utake kiki. Kiki ya nini wewe mshamba? Watu watakupunguza tu. Utaenda kudonyolewa na wajinga jinga wenzio huko. Alafu mzee yuko live, hutaki sio kwenda wapi kupanda ndege, rudisha hela yangu. Eti yongo nirudishe hela isiwe maneno, maneno si ndo hao shataka mshamba eh. Acheni ujinga mabinti wa mjini. Mtu kakutongoza kakutumia chochote, maana hakunaga hela, kuna chochote. Piga kimya, umemkataa, piga kimya, maisha endelee. Tunze heshima yake naye atunze heshima. Hivi hata mimi ukinirekodi DOTTO MAGARI leo babu, unionyeshe kende zangu, sasa utanipa wateja. Sawa, mimi mwenyewe najulikana niko live. Sawa bwana, sina mkono wa bilika, mshamba wewe. Acheni ujinga nye mabinti wa mjini, njaa zinakupelekeni mbio. Yaani njaa mbaya sana rafiki yangu. Alafu jua kuistahimili njaa, alafu jua kucheza na mitihani ya njaa. Maana njaa ni mitihani. Njaa kila mtu anayo, sema ni mitihani. Je, mitihani yako unafaulu vipi ya njaa? Acheni ushamba nyinyi. Kila siku mnamsakama babu. Kila siku mnamsakama tu huyu mzee. Mzee sasa hivi yuko live.
Jamani, kuonyesha mpira pale sababisha.
Umejipendekeza kwa mzee kakutumia hela yake, utaki kudonyolewa, rudisha hela. Yaani sie mzee mtu yoyote, hata mimi babu. Eti umeniletea katika timing zangu, si umechukua changu. Eti baadaye unaniletea mazingzong. Ah, nikikukamata nachukua chochote. Rudisha hela yangu, rudisha. Oya, babu vipi wewe mshamba? Mwacheni mzee wangu wewe, mzee yuko kwenye gemu. Alafu mzee yuko mbali sasa hivi. Kwa hiyo mkijaribu kumwandama mzee ili mumshushe manager, mumshushi. Nyie ndo mnajishusha mabinti. Sawa bwana. Oh, bwana yenye mabinti wa mjini wa shamba sana. Oya, naona sasa hivi staili ya kurekodiana sauti zimeingia kweli. Vipi babu, njaa inakupelekeni wapi nyinyi? Eh? Hemu pambana na mitihani ya njaa. Ujue ufaulu vipi. Sio ufaulu na mitihani ya njaa kwa visa, kwa majungu, haisaidii chochote. Mzee huyu hapa kaongea kibingwa. Utaki sio TRA sio nini tiketi ya ndege, kwani TRA wanahusika? Rudisha hela yangu, milioni yake moja na bei gani mshamba wewe. Oya, udemu sinichi afu mshamba. Sawa? Sema wanahabari tu wanapendaga kukuza vitu. Hemu siku babu mimi ni rekodini. Mimi si mnanichuna sana. Ni rekodini babu afu uone. Mimi nikikukamata nachukua simu, nachukua hela yangu chochote, twende kokote unakotaka. Ushahidi si upo kama hivi. Sasa ulinipa namba yako ya nini? Baadaye uende mjini, unajifelisha maisha, mnajitia njaa wasichana. Mtu yoyote awe kijana mwenzio, awe babu alokuzidi umri, kama baba yako, babu yako kwa kutongoza. Umtaki piga kimya. Eti sio mambo ya mitandaoni utajifezesha, utajishusha marriage. Yaani hata watu wa maana watakuwa wakuchukui, watakuona wewe sinichi ya shangedele, una haraka na dunia, washamba nyinyi. Hiyo naongea mimi babu, huyu mzee wangu wa Haji Manara, mzee wangu, napambana naye mwanzo mwisho. Dunia ya ndani mpaka dunia ya duniani huko hela, washamba nyinyi. Mwacheni mzee. Mzee anaendelea kula bata lake, mzee anatumia pesa yake, washamba nyinyi. Eti yo, sijui ni umepata nini za kumrekodi mzee? Ungekuwa mtaki si ungeachana naye tu. Washamba sana. Alafu sema wanawake wa mjini ndio mshazoea. Hamwezi kwenda mjini mpaka muende kwenye mitandao ya kijamii, mjionyeshe kwenye ma studio, maredio huko, muitwe, muongee ujinga. Oya, sio poa babu, mnajishusha madada.
Kweni na kolomelo, kweni na misimamo. Wangapi mbona wanatongozwa na watu maarufu wakubwa sana afu hata hujui. Anaweza akachukua hata milioni 10. Wewe umepewa kimilioni cha tiketi ya ndege hicho. Wewe si mshamba kabisa. Watu wanapewa hadi milioni 150 na mtu hajapewa chochote wala hajamdonyoa mtu, na watu wanapiga kimya. Sema ukikaa kisela maskani, mmekaa zenu baa sehemu mmeuchuna tu, maisha yanaendelea, mtu anakumbuka da, udemu alinipigaga milioni 50 lakini sijapiga wala sijamdonyoa, lakini imeenda kimya. Yaani hata mwenyewe alochukuliwa hela anakubali, hajaonekana live. Yaani anajua yeye na yule mchukuaji na mpokeaji. Lakini wewe kimilioni unakitangaza mitandaoni, si umerudisha tiketi ya ndege, watu ndio wakuone mjanja. Watu wanakuona mshamba tu, washangedele mbugila. Kwani tiketi ya ndege ndio nini? Rudisha hata tiketi ya jeneza. Mshamba kataa hata kufa, rudisha tiketi ya umauti. Mshamba eh. Acheni kumdhalilisha huyu mzee. Manara bado yuko kwenye hadhi yake na mzee yuko juu anapambana na maisha yake.
Nimeweza kuonyesha video ambayo imesababisha haya yote yatokee.
Shamba sana nyinyi.
Manara kwenda kwenye kipindi cha Wasafi na
Shamba sana nyinyi. Maisha yako hivyo, madada mjini. Yaani sasa hivi njaa zenu zinako, yaani mnashindwa kuvumilia mitihani ya njaa. Maana njaa ni mitihani. Unaifaulu vipi? Ukistaili gani? Usimchokoze mtu, sio tu unajitongozesha kutumia hela umrekodi eti ndio upate nini? Watu wakuonee piskali. Watu wanakuona shangedele tu. Shamba eh. Acheni, mwacheni Manara wa watu, mzee wetu. Acheni. Mnaona tunamtia stress ni? Sasa hilo si janga dogo kabisa. Mzee kakutana na majanga mazito. Hapo si kama anakoroga chai ya maziwa tu, janga hilo anakoroga anakunywa. Washamba nyinyi. Piga kelele kwa Manara wake. Mzee kadai hela yake, yuko haki. Mzee kasimamia misimamo. Utaki kudonyolewa, rudisha milioni yangu ya tiketi. Kichogo eh. Kwenda kokorochi. Kweli kumekucha, mji unachangamka, lakini mji unapochangamka ujue uchangamshe mji kwa staili ya ukweli. Sio unauchangamsha mji kwa staili ya sifa, uende mjini upate content, sio contact. Sasa kama mzee umemkataa, alafu ujue mzee kaongea kibingwa, msikilizeni vizuri. Sikiliza.
Maneno tena hazifiki TRA, mimi nanihusu nini? Nimekutajia bei, una mimi sina.
Unasikia? Mzee kaongea kibingwa, kama hutaki rudisha hela yetu. Sasa wewe kelele za nini mitandaoni unamrekodi mzee? Acheni ushamba nyinyi watoto wa mjini. Mnajiita watoto wa mjini, sio mabinti wa 2000. Hakuna hata binti wa 2000. Sasa hivi wote watu wazima tu. Sawa? Yaani kama vile unajitia njafu, unajikosesha riziki kwa matajiri au kwa watu kama sisi wenye chochote. Kwa sababu sasa hivi mnakuwa yani mkitaka kwenda mjini mrekodi mtu sauti yake sijui nini. I make sense, I need you. Nyie mabinti acheni, mnajitia njaa. Sifa hazina mpango. Haya leo umemrekodi, kesho watu wakiamka wamesahau. Unaonekana wewe bwege tumbugila ashangedele. Sawa, kwa sababu kama ungekuwa mpendi usingechukua namba, msingi wasiliana. Si umeona sasa mzee kaongea kibingwa, nirudishie hela yangu kama utaki. Kama utafuta drama, drama wewe zipate. Yaani mzee yuko live, washamba nyi watu wa mjini. Mwenyewe mnaona sifa. Eti wewe una nini wewe? Eh? Kinyogoli mmoja tu. Wewe unaweza kumsumbua mzee wetu wewe.